Naam, na bila shaka watu ama wakazi watajitokeza ili kuweza kusajiliwa wale ambao hawakusajiliwa kwa awamu ya kwanza. Tukiendelea ni kwamba wahudumu wa matatu wanaohudumu kwenye barabara ya Mombasa-Malindi wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa traffiki kwenye barabara hiyo kila uchao kwa kuwaitisha hongo. Mwanahabari wetu Chacha Joseph na taarifa hii kwa kina.
Wahudumu hawa wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa traffiki ambao huwaitisha rushwa kutokana na makosa madogo madogo kila uchao, hali ambayo imechangia hasara kwenye biashara yao.
Kumekuwa na polisi wengi sana barabarani, trafiki wamekuwa wengi sana, maana ukitoka Malindi mpaka Mombasa unakuta hiyo gari umetolea, umeitishwa pesa, pengine umetoa 1,000 na unakuta hiyo gari imebeba pesa kidogo, lakini unakuta zile pesa zinaenda sana. Kwa hivyo sisi kama madereva tunaona tunaumia sana, maana dereva ndiye hutoa mshahara wake, anatoa kule barabarani.
Kuna baadhi walidunga, baadhi hawakudunga, na mwisho mwisho tulikuja tukasikia kwamba sio lazima kudunga, ni hiari ya mtu. Lakini sasa unapata ukiwa barabarani, polisi wakikushika, wengine wanafanya kwamba ni lazima iwe umedunga.
Vilevile wahudumu hawa wanalalamikia hali mbaya ya biashara yao, wakidai kwamba hali hiyo inatokana na kupanda kwa bei ya mafuta ambayo ilipelekea gharama ya maisha kupanda.
Katika barabara unakuta mambo yanakuwa magumu, manake mahali pa mtu pengine ukimwelezea bwana hapa paka Kilifi pengine ni 250, unasikia abiria na kulalamikia na kwambia bwana do nifanyie 200. Unaona, kulingana na wewe ukiangalia ni maisha yamekuwa magumu, unaona. Sasa baada ya siku vuna inazidi na sisi tunazidi kufanya nini? Tunazidi kuumia.
Kupandisha nauli, lakini mwaka huu haikuweza kupanda, maana hata abiria wenyewe hawakuwa na pesa, wamekuwa chini sana. Unasikia mtu analia anataka kulipa pesa ya chini. Upande wa mafuta imetuadhiri sana sana, maana mafuta imeenda juu sana. Sasa unakuta hata ukifanya biashara yako haupati faida, unapata pesa kidogo sana. Hata gari ikiharibika unashindwa na kuitengeneza, maana mafuta yamekuwa bei ya juu sana. Kwanza diesel, petrol yamekuwa juu sana. Tungeomba serikali ipunguze mafuta na pia ushuru wa magari urudi chini ili tuweze kufanya kazi.
Kwa hivyo mimi ningeliomba serikali iangalie, maisha yamekuwa ni mazito, maisha yamekuwa ni magumu sana kwetu sisi, unaona bwana. Na pengine ni katika Kenya nzima ama tuseme pengine ni katika kila sekta, unaona. Lakini kwa upande wetu wa matatu ningeomba serikali tuangalilie sana, manake upande wa mafuta, mafuta yanapanda bei. Leo umesikia ikipanda siku moja, siku ya pili, siku ya tatu unasikia amepanda tena. Na abiria unapomweleza jana ulimbeba kwa 250, leo unapomwambia 300, abiria anaona kama pengine unamdhulumu, unaona bwana.
Kadhalika wamelalamikia hali mbaya ya kituo cha Pakistan, huku wakiomba serikali ya kaunti kukifanyia ukarabati.
Yetu hii ambayo tuko tunalipa ushuru kwa kaunti, lakini hata kama tunalipa ushuru kuna mashimo mengi hapa barabarani, hapa ndani ya stage. Stage yetu haijatengenezwa, hakuna kitu inafanyiwa. Miaka nenda miaka rudi, ukiangalia kuna mashimo mengi sana, hata takataka ndio hutupwa pale ndani ya yale mashimo, na gari zetu zinaharibika. Unakuta ball joint zinaharibika, gari inakatika, maana inaingia kwa ile shimo. Hata ukiingia pale ukiingia tu kwa mlango pale utaona mashimo yanajaa hapa kwa stage. Kwa hivyo tungeomba tutengenezewe hii stage na ipangwe vizuri na ili tuweze kuendelea vizuri katika kazi yetu.
Chacha Joseph, runinga ya Boss, Mombasa.